Mmoja miongoni mwa wanachuoni alipokuwa amelieleza hilo, alipokuwa anaeleza anuwai za wanadamu katika maisha haya ya dunia kwa mujibu wa hii aya ambayo tumeitanguliza, qala Ishaq bin Bishr, alisema nazalat hadhihi al-aya bil anbiya, hii aya hasa ilikuwa inaeleza hali za mitume. Mitume wote hali zao zilikuwa nne tu. Mitume katika hali zao za kuzaa zilikuwa ni hali nne tu. Akasema annasu arba'atu aqsami, annasu arba'atu aqsami, watu katika kuzaa wamegawika katika vigao vikuu vinne tu, hakuna chengine. Annasu arba'atu aqsami, watu katika kizazi wamegawika vigao vikuu vinne na hakuna kigao chengine. Anasema mwanachuoni huu, akasema Lutu, kamtolea mfano wa kwanza Nabiullahi Lut, akasema Lutu anaitwa Abul Banati. Luti anaitwa Abul Banati, ni baba wa watoto wa kike. Limadha yusamma Luta Abul Banati? Kwa nini Lutu aitwa Abul Banati? Anasema lam yuladu lahu dhakaru, Luti hakuzaliliwa wanaume. Luti katika kizazi chake chote alizaa wanawake tu, hakuzaliliwa wanaume kabisa, akaitwa Abul Banat. Hiyo ni aina ya kwanza ya kizazi. Akaendelea kusema katika maneno yake, akasema wa pili, Ibrahimu abul auladi. Ibrahimu anaitwa abul auladi, make ni baba wa watoto wa kiume. Kwa nini Ibrahim aitwa abul auladi? Tayib, Ibrahim kaitwa abul aulad kwa sababu gani? Lam yulad lahu untha, Ibrahimu hakuzaliliwa mwanamke. Kwa hiyo Luti alikuwa ni abul banat na Ibrahim ni abul aulad, maka abul banun ni baba wa watoto wa kiume tu. Kwa nini? Hakuzaliliwa watoto wa kabisa. Akamtaja mwingine Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, Nabina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu ni ulida lahu sinfani, ndio mtume aliyozaliliwa mbea mbili. Muhammad alikuwa na watoto wa kike na mnawajua hao, kina Fatima, kina Zainab, kina Ruqayya, hao wote ni watoto wa kike, lakini alikuwa na watoto wa kiume Mtume Muhammad, kina Qasim, kina Ibrahim, kina Abdullah, hawa wote ni watoto wa kiume ambao walikuwa wa bwana wa ulimwengu na bwana wa dunia, bwana wa peponi na bwana wa duniani, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Muhammad alipewa ndo pale wayahabu liman yasha wa yuzawijuhum dhukurana, sio inatha. Mtume Muhammad alibarikiwa hilo, na si Mwenyezi Mungu atubariki hivyo. Alimalizia maneno akasema, Yahya ibnu Zakaria aqimun. Miongoni mwa mitume ya Mwenyezi Mungu yuko mtume anaitwa Yahya, na Yahya ndio yule aliyosema Allah, ya Yahya khudhi alkitaba biquwa wa atainahu alhukma sabia. Yahya ni katika miongoni mwa mitume wa Allah tabaraka wa taala, lakini Allah akupanga Yahya kumpa mtoto. Kwa hiyo ameishi mpaka amefariki aqima, hali ya kuwa ni tasa. Maneno haya mwanachuoni huyu bado anarudi kule kule kwamba ikitokea wewe umepata watoto wa kike peke yake, usione umeonewa ukaanza kupita kwa waganga. Jua yuko mtume naye tunamtaja Lut, alipata wanawake watupu. Ukipata watoto wa kiume usione umeonewa, ni sunnatul anbiya, sunna ya Ibrahimu alayhi salam, alipata watoto wa kiume watupu. Ukiona wewe umechanganyiwa usiseme ah, mbona nimechanganyiwa. Ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiona haukupata watoto usihangaike ukapita kung'oa mizizi, ukapita kukufuru, ukapita katika shirki, eti lazima upate mtoto. Hapana, usifanye hivyo. Kama tunavyoona hivi sasa, kuna wengine watoto wamezaliwa hawasikii kwa sababu upatikanikaji wao Wamepatikanika kupitia katika njia ya shirki. Mtu alienda katika mizuka akaenda kuomba mtoto. Sasa huyu mtoto huwa kwa sababu ni mzuka, huyu si binadamu, ni jini huyu, lakini ni jini anayetembea, yaani ni jini ambaye anachanganyika na wanadamu, anasali nao pamoja, kwa sababu amepatikanika kwenye yule mzuka ndio aliyompa huyu mtoto. Usipate tabu, jua kuna Yahya hakuwa na mtoto yoyote. Tayib, miongoni mwa kujua mtoto ni neema, tulisema kule mwanzoni kwamba mtoto ni neema. Tujeni katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno yatakuwa yatufahamisha sisi kwamba mtoto ni neema. Anasema, inna rajula la turfa'u darajatuhu fil janna fayaqulu anna hadha fayuqalu istighfaru waladika laka. Siku ya Kiyama mja atakuwa anahangaika huku na kule kutafuta angalau mimi ninusuriwe na hili, ninusuriwe na hili. Majambo yake wala hayakuwa mengi, mema yake hayakuwa mengi, mambo aliyofanya katika hii dunia Allah hayakumridhisha hivyo, lakini anapokwenda siku ya Kiyama anamkuta Mtume anasema, inna rajula, hakika mtu, la turfa'u darajatuhu fil janna, litakuja kunyanyuliwa daraja lake peponi. Mtu mwenyewe anajua matendo yake, anajua ibada zake, anajikuta amekaa Firdaus, alafu anajiuliza, Firdaus hii kwa hii zile zile ibada zangu za mchana mchana ndio Firdaus hii? Anajiuliza mwenyewe, anamuuliza Allah, anamwambia anna hadha, mimi nimefikaje hapa? Kwa sababu lilinsana wa nafsihi basira. Enyi ndugu watazamaji ambao mnatufuatilia ndani ya kipindi hichi, hapo ulipo unajua mwenye matendo yako, unajijua ulivyo, unajua kabisa mimi nikiondoka leo daraja yangu kama nitaonja pepo ni msamaha wa Mungu tu, ndio kama nitaonja pepo, na wala si ya kuwekwa mahala pazuri sana hivyo, takaa chini chini huku. Wewe mwenyewe unajua, wewe unamtazama unajua, na familia yako inajua kwamba wewe ulivyo hapo ulipo, daraja yako sikukaa kwa maana peponi, na hata hiyo pepo yenyewe ukipata labda Allah taufiki yake tu basi, Allah atuingize peponi kwa nusura yake. Sasa anapokuta ameingizwa katika Firdaus au kafi babi Rayyan, kaingizwa mule, anamwambia ya Rabbi, anna hadha, mimi nimefikaje huku? Nitakutolea mfano hapa hapa katika maisha yako ya dunia haya. Wewe hali yako ni ya kuishi kutandika, hali yako wewe ni ya kuishi kutandika, na tandika yenyewe ni matandu, na matandu yenyewe ni maeneo hapa hapa ya Foma, sio sehemu nyingine. Hivyo ndugu yangu, ikitokea ghafla wewe umelala usiku, ulipoamka umejikuta uko kule Oysterbay kule, umekaa katika nyumba ya makamu wa rais, mfano kama ndo nyumba yake ipo kule, uko ndani, wewe utakufa pale pale. Wewe unanitazama, utakufa pale pale. Utaanza kujiuliza kwanza, utaangalia hali yako, utaanza kujiangalia kila mahala, unajikuta haustahiki kukaa pale. Ndio ndivyo mtu siku ya Kiyama atakapojishangaa anapojiona upo katika pepo ya Firdaus, atasema anna hadha, nalipataje mimi, nilifikaje hapa? Anapomjibu huyu bwana anamwambia fayuqalu, ataambiwa kilichokufikisha hapa sio matendo yako, bali kilichokufikisha hapa bistighfari waladika laka, ni vile istighfari alizokuwa anaziomba mtoto wako kukuombea wewe. Wewe ulipoondoka duniani ulimwacha mtoto aliyokuwa mwema, akawa anapokaa anakutakia msamaha babake. Hapa watoto tujue, enyi watoto mnaoniangalia, enyi vijana mnaonitazama wakati huu, mjue hivi, mnapokaa msiwasahau wazazi kuwaombea istighfar, lakini pia mjue istighfari zenu zinawafika wazazi kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyataja mambo saba. Haya mambo saba Anapoyaacha mtu akiondoka katika maisha haya ya dunia akaacha moja ya vitu saba hivi, ataendelea kuwa anapata malipo mema ya kule anakoenda. Anasema Mtume, sab'un yajri ajruha lilabdi ba'da mautihi, mambo saba yajri ajruha, yanaendelea yale malipo yake, lilabdi, kwa mja, baada mautihi, baada ya kufa kwa huyu mja bado atakuwa anaendelea kulipwa. Wa huwa fi qabrihi, wakati analipwa yeye yupo ndani ya kaburi lake. Hapo tunawaambia ndugu zetu wale, na katika miongoni mwa hao ndugu zetu na wewe unaotutazama pia, pale unapotuambia hivi mtu akifa, yani maiti hanufaiki na matendo ya watu hai, hatukuelewi. Ukituambia maiti hanufaiki na matendo ya watu hai, maneno yako hayana mashiko, si maneno sahihi. Sisi tunakuambia maiti ananufaika na matendo ya watu waliokuwa hai, kama ilivyokuwa watu waliokuwa hai wananufaika na maiti. Narudia maneno na nataka unielewe, unanitazama, unayefuatilia chaneli yetu hii, unatakiwa uelewe, lazima uelewe hivi hivi ndio ndivyo. Uelewa wako wewe sio mbaya, unawapoteza watu. Uelewa mzuri ni huu kwamba mtu anapofariki ananufaika na matendo mema yanayofanywa na familia zake na watoto wake na waumini wengine. Kama ilivyokuwa hivyo hivyo, maiti anadhurika na mambo mabaya. Angalia Mtume Muhammad anasema maiti anaadhibiwa kwa kilio cha wale kwa kilio ambacho wanalia jamaa zake. Ikiwa Mtume anathibitisha hilo, vipi matendo mema? Tuangalieni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitakupa mfano kidogo. Sisi tunaposwalia maiti, nitazame ndugu yangu wewe ambao unafuatilia kipindi chetu hiki. Kila Muislamu anaposwalia maiti, baada ya takbira ya kwanza, tusemeni wote, tunasoma nini? Tunasoma Suratul Fatiha, sio? Haya, ile Suratul Fatiha ni Qur'ani. Qur'ani ikisomwa inalipwa. Kwanza analipwa huyu anayesoma kabla ya kulipwa yule anayesomewa. Yaani wewe Qur'ani ukisoma ili alipwe maiti Qur'ani ile mpaka ukusudie kumpa. Ndio maana tunasema Allahumma rabbana awsili thawaba hadhihi alqiraa ila amatina wa kadha wa kadha fulani bin fulani. Pale ndio umekusudia thawabu zako kummegea na yeye, kwamba mimi nimesoma nishapata thawabu, na kusudia sasa thawabu hizi apate na ndugu yangu na babangu fulani bin fulani. Laiti kama ukisoma ukaamua usome Qur'ani alafu thawabu zako ukatazie, inawezekana kwamba umeswalia maiti ukasema hivi, Qur'ani yangu mimi mwenyewe tu, thawabu zangu mimi mwenyewe, unaruhusiwa. Baada ya suratul Fatiha, takbira ya pili tunasoma nini Waislamu? Tunamtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumtakia rehema Bwana Mtume kuna thawabu. Lakini tumalizie takbira ya tatu. Takbira ya tatu tunasoma dua ya kumwombea maiti, sio? Twendeni mpaka takbira ya nne. Takbira ya nne, baada ya takbira ya nne, wote aliyokuwa salafi, aliyokuwa salafua, aliyokuwa nani, wote baada ya takbira ya nne tunasema maneno kwa tunasemaje? Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Ma'alu shahidi hapa, waghfir lana wa lahu. Sasa ikiwa Allah tabaraka wa taala ameamua asamehe madhambi kwa dua ile inapoomba ighfir lana wa lahu, e Mungu tusamehe sisi na msamehe huyu maiti. Mungu akaamua asamehe madhambi pale akusamehe wewe unayeswalia swali la msingi, madhambi yale umesamehewa kwa sababu ya kufa nani? Ya kufa yule. Bila kufa yule usingesamehewa. Kwa nukta hii tunasema anapofariki mtu bado manufaa yake sisi tuliokuwa hai tunayapata Kabla ya yule ambaye alokufa. Naam, tayib. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anathibitisha ya kwamba mtu anapoondoka akayaacha majambo saba, basi malipo yake yanaendelea. Akasema sab'un yajri ajruha lilabdi ba'da mautihi wa huwa fi qabrihi, majambo saba yanapita malipo yake baada ya kufa kwake, anapata malipo yake fi qabrihi, fi dharfia hiyo, ndani ya kaburi lake, baada mautihi. Wa kwanza, man allama ilma, yule mwenye kusoma elimu. Man allama ilma, yule atakayesoma ilmu. Man allama ilman, yule atakayesoma ilmu. Au ajra naharan, hapa na minazi hiyo, ukaona labda mibibo haikutajwa na mikoroshi hiyo, uliatika mtunda lolote, uliatika mmea wote, ule mmea ukaendelea kudumu baada ya kuondoka kwako, utaendelea kuona pata thawabu kwa sharti usiwakatazie Waislamu. Na hapa nataka niseme kwa sababu nadhani mnaotusikiliza na mnaotufuatilia ndani ya chaneli yetu hii, kuna watu mnaishi mjini, wengine mnaishi vijijini. Kuna mpango si mzuri huko vijijini. Mtu mwingine atakuwa ameatika mwembe, embe zikizaa pale chini ya mwembe anamweka mbwa, marufuku kuokota mtu embe. Akiokota mtoto mbwa anaondoka, akiokota mtoto embe anaondoka na mbwa. Ile sio sawa, tunakosa thawabu. Mtu mwingine anakaa na panga, sio usiku anavizia, akija kuokota mtu embe anamla panga, sio sawa. Ilikuwa waachilie tu watu embe lake zikizaa basi wanaokota tu. Kwa hiyo wewe unatutazama mwenye mwembe barazani, ukiona embe zinadondoka, hapana kuweka askari, hapana kuvizia usiku, waachie Waislamu wanufaike, ili babu yako aliyopanda mwembe huo aweze kunufaika kule aliko. Tayib, akasema au gharasa nakhlan au bana masjida, au ikawa mtu kajenga msikiti. Mtu katika uhai wake alhamdulillah, Mungu alimpa kijipesa kidogo, akaamua ajenge msikiti au ajenge madrasa, akaiacha ikawa madrasa inaendelea, watu wanapata elimu, msikiti watu wanaswali pale, kajenga yeye. Huyu thawabu zake zitaendelea ila qiyami saa. Au waritha au waratha mushafan, au amerithisha msahafu, kadhalika itakuwa thawabu zinaendelea. Au taraka waladan, mahalu shahidi huna, au taraka waladan, au akawa amemwacha mtoto aliyokuwa mwema, akawa anafanya kazi, yastaghfiru lahu baada mautihi, akawa anamtakia istighfari baada ya kufa kwake, bado ataendelea kuwa anapata. Kwa hiyo jambo la kupata mtoto ni neema, ile neema tusiipuuzie. Ili upate mtoto mwema unatakiwa uwe na mambo 16. Na kutegemea na muda, watazamaji, hii darasa tutaigawa vipande viwili, hatuwezi kusema yote kutegemea na muda wenyewe. Ili upate mtoto aliyokuwa mwema, sikiliza wewe baba na mama, huenda mulianza kukosea, lakini bado kizazi kipo. Basi fuatilia angalau nusu ya haya hizi darasa zetu uweze kupata mtoto mwema. Ili upate mtoto mwema unatakiwa utimize majambo 16. Jambo la kwanza, islahu nafsi. Kwanza kutengeneza nafsi yako wewe mume. Islahu nafsi, kutengeneza nafsi yako wewe mama. Baba na mama